Huku maeneo mengine yanapokumbwa na baa la njaa kutokana na kiangazi cha muda mrefu, mambo ni tofauti katika kaunti ya Nyandarua inayojivunia wingi wa vyakula ambavyo vingine vinaharibika kwa kukosa soko.
Na wakulima kutoka kaunti hii ambayo ni mojawapo ya maeneo yanayozalisha chakula kwa wingi, sasa wakitaka serikali kuchukua chakula kutoka kwao kusambaza kwa Wakenya wanaokumbwa na baa la njaa.
Brenda Wanga anaarifu kuhusu kinaya hiki cha wingi wa chakula huku mamilioni wakitaabika nchini.
Bila shaka Kenya inakabiliwa na hali mbaya zaidi ya ukame kushuhudiwa nchini katika siku za punde zaidi. Katika kaunti 28, Wakenya wapatao milioni 4.3 wanakabiliwa na njaa, tegemeo lao likiwa chakula cha msaada. Mamia ya mifugo nao wamekufa huku mito iliyokuwa ikitegemewa ikikauka. Lakini katika kaunti ya Nyandarua mambo ni tofauti sana. Kutoka kwa viazi hadi kabichi, karati na hata mahindi, mifugo na kila kitu hapa, vikapu vya wakazi hapa vitele vyakula.
Pata majani, tumepanda viazi siko karibu kukomaa, tumepanda yule anakibisa mboga zake siko sawa. Sasa huku tuko sawa.
One.
Mwaka huu kwao umekuwa mzuri sana, mashamba yakiwa yamejaa mboga na vyakula wasijue kwa kuzipeleka. Japo wanasema wanaridhika na wanachopata na japo mara nyingi wanakosa soko, kitendawili kwao ni kwa nini serikali inakubali vyakula hivi kuharibika na kuna Wakenya wanaoumia na njaa.
Wakati tunaposikia kaunti zingine hazina chakula, tunahuzunika sana, kwa maana serikali ina uwezo ya kuja na malori ya serikali ya NYS ya jeshi ikuje tuwapee msaada wapelekee wanaokufa na njaa.
Wakulima hawa wanasema wangesafirisha bidhaa hizi wenyewe hadi huko soko, lakini barabara zao ni mbovu na gharama za usafiri ni juu. Kwa sasa wakiwa na matumaini kuwa serikali itasikia kilio chao. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Nairobi.